Kwa majina naitwa Judith Richard, natokea Kamachumu. Kilichonileta huku Izigo, ndugu Farish ali mwenyekiti wa vijana wa UVCCM alinipigia simu akasema hivi anataka kunikabidhi nyumba aliyonijengea.
Sasa leo umekabidhiwa nyumba yako, kipi ambacho unajihisi?
Najihisi vizuri ila sio vizuri sana, ila najihisi vizuri na Farish napenda kumshukuru sana. Namshukuru pia na nawashukuru wale wote alioweza kushirikiana nao kuweza kuchanga hadi kufika hatua hii mpaka anakuja kuniita kuweza kufika hapa nilipo sasa hivi. Napenda kumshukuru sana na namshukuru sana, Mungu amsaidie. Watanzania napenda kuwaeleza ndugu Farish amefanya kazi nzuri sana na amepambana sana na aliahidi kitu cha ukweli sana. Maana nilikuwa sitarajii kama anaweza kunifanyia hivi, ni kwa nafikiri kwenye moyo wangu anaweza akawa ananidanganya, ila ni mkweli sana na ninamshukuru sana kwa kweli, amepambana sana. Sasa kama mimi nilivyojipanga, kweli nitakuja niishi hapa, niweze kujitafutia na mimi riziki yangu, niweke hata tu ka biashara kadogo kadogo ka kuweza kunifariji kwenye maisha yangu. Basi ndio hivyo, niweke biashara ndogo ndogo, pia niendelee na ushonaji kwenye hiyo frame walioniwekea.
Sisi kiujumla tumefika hapa kukabidhiwa hii nyumba ya mtoto wetu. Tunawashukuru wote ambao wamechangia kwenye nyumba hii, ambao wameweka mkono wao, kwa kweli tunawashukuru sana. Tunawashukuru Watanzania wote ambao wametuombea kwenye janga hili lilipotokea, na wenyewe pia tunawashukuru. Pia tunamshukuru Mama Samia Suluhu Hassan ambaye ametuwekea mkono wake kuendelea kuwapata hawa watu watuhumiwa wote ambao walitufanyia janga hili, na mwenyewe pia tunamshukuru. Tunamshukuru Farish jinsi alivyotufariji, tunamshukuru sana jinsi alivyosimama na alichoahidi kuweza kukitimiza. Kwa kweli Farish tunamshukuru sana, hatuna la kuongea zaidi, lakini tunamshukuru sana sana. Mwenyezi Mungu ambariki walikotoa, Mwenyezi Mungu aendelee kuongezea. Na wengine wote ambao wameweza kufika kuweza kutufariji pia, na wenyewe pia tunawashukuru sana sana sana. Tunaomba waendelee na moyo huo, japokuwa hili janga sio zuri, lakini na wenyewe pia wametufariji. Tunawashukuru sana sana sana.
Yaani wosia au neno ambalo unaweza kumwambia mwanao na vijana ambao wapo kwenye umri wake.
Mwanangu ninachomwambia, namwambia kwanza akifika hapa kuanza maisha mapya, namwambia kwanza atulie. Atulie kwanza, ajitafutie maisha ya kwake ili aangalie jinsi atakavyoishi. Mambo ya vijana wa sasa hivi nadhani mwenyewe amejionea. Kwa maana hiyo kila siku namuweka chini, namwambia kwanza atulie, ajitafutie maisha. Mwenyezi Mungu huko mbeleni anaweza akamsaidia akampatia kijana mwingine.
Wako wadau walitupa fedha kwa maana ya pesa ya kuwezesha ujenzi, lakini wako wadau ambao walituwezesha vifaa. Lakini tulichokifanya katika ujumla wake ilikuwa ni kuiunganisha thamani ya vitu vyote, vifaa na pesa. Kwa hiyo kwa ujumla wadau wote waliotuchangia vifaa na waliotuchangia fedha, jumla ya kiasi kilichopatikana kilikuwa ni shilingi 12,792,000. Moja, ni lazima ajue kwamba hiki kilichotokea sio jambo ambalo anatakiwa alijutie, ni jambo ambalo Mungu alipanga litokee. Na wakati mwingine yawezekana alipanga litokee ili iwe somo na funzo kwa watu wengine. Pengine Mungu anakusudia kumtumia dada yetu kama kielelezo, kama mfano kwenye jamii kwamba mtu anaweza kupitishwa katika majaribu, lakini mwisho wa siku akaenda kuwa mtu mkubwa na kufanikiwa katika ukubwa ambao Mungu amepanga aufikie. Kwa hiyo mimi ambacho namuasa kwa umri wake ni yeye kuwa mtulivu, awe mvumilivu, amtangulize sana Mungu katika mambo yake. Ninaamini kwamba atakuja kuwa mtu wa mfano, atakuja kuwa mtu mzuri, atakuja kupata familia nzuri, Na maisha mengine yataweza kuendelea. Kwa hiyo mimi ninachomsihi ni utulivu, hasa kwenye kipindi hiki. Ajipe muda wa kusali sana, ajipe muda wa kumwomba Mungu sana, ajipe muda wa kupambana kutimiza ndoto zake ambazo amezikusudia.